Yes, uhari gani mpenzi mtazamaji wa MCCTV. Karibu sana katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha ibada yetu kinachoruka hapa MCCTV kila siku ya Jumapili baada ya ibada. Ni kipindi ambacho kinakuletea takwimu za ibada yetu iliyoweza kufanyika leo hapa MCCTV. Yes, kuanzia mwanzo wa kipindi utakuwa nami mtangazaji wako Mobilizer TZ. Hivyo basi ungana na mimi kuweza kuyajua ni mambo gani ambayo yameweza kujiri hapa. Na leo studio nipo na mgeni wangu kama unavyomuona mpenzi mtazamaji, najua amekufungia na package kubwa sana kwa ajili yako wewe. Kuna vitu ambavyo ameweza kuandalia kwa Jumapili ya leo. Hivyo basi tuungane naye tujue ni kitu gani ambacho ametufungia kwa siku ya leo. Mgeni, karibu sana.
Asante, nashukuru sana.
Na nafurahi kukuona.
Amina, amina, nashukuru sana.
Karibu sana katika studio zetu za MCCTV.
Asante, nashukuru sana.
Yes, mtazamaji anayekutazama pale anatamani kujua ni nani wewe?
Kwa majina anaitwa Gabriel Doset Melele, ni mwimbaji, msanii wa nyimbo za asili kutoka Mbeya.
Ndio.
Tunaimba nyimbo za asili ya Kisafwa, Kinyakyusa, ndio makabila yetu makubwa hayo, tunaimba nyimbo hizo.
Ndio. Ndio. Okay. Mtazamaji, leo nakwambia kuna mambo makubwa sana ambayo nimekuandalia leo. Hiyo basi ndio maana nikakwambia usiondoke. Leo tuna full package kwa siku ya leo. Yes, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za asili na mambo mengine sana unafanya. Nashukuru sana kwa siku ya leo umeweza kujumuika nasi katika ibada yetu ya leo. Natumaini itakuwa kuna kitu ambacho umegeni. Sasa kwa upande wako wewe unaweza ukaniambia ibada ya leo imekuwa ni ibada ya vipi, yani yaje kwako?
Ibada ya leo imekuwa na baraka sana kwenye upande wangu.
Amina. Ndio.
Nimepata mafunzo mengi ya kutosha.
Ndio.
Ukizingatia sisi waimbaji pia tunapokuja kanisani, tukihudhuria kanisani, tunapata na madini ya kuyaweka kwenye nyimbo.
Ndio. Yes.
Leo nakwambia kwenye ibada ya leo nimeandaa na nyimbo ambayo inahusisha na mafundisho ya Mungu ambayo Mungu amemtumia mchungaji leo kuyahubiri.
Na mafundisho ya leo. Ndio.
Yameniingia sana mpaka kuna nyimbo naiandikia sasa.
Ndio.
Nataka irekodiwe muda si mrefu.
Muda si mrefu.
Ndio.
Mtazamaji subiri, kuna vitu nakwambia leo. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuandalia. Na leo mtumishi wa Mungu ameweza kutufundisha sana somo linalohusiana na kujenga palipobomoka. Na akaweza kutolea baadhi ya mifano mingi sana katika jamii yetu inayotuzunguka.
Amina.
Anasema kuna baadhi ya vitu huko, kuna baadhi ya mambo yetu sasa, yani mtu akisema kujenga palipobomoka ina maana kuna baadhi ya vitu vilishaparaganyuka. Sasa unaanza kuvijenga upya. Binafsi kama wewe hilo somo umeweza kulielewa vipi?
Yaani hilo somo linatufundisha mambo mengi sana.
Ndio.
Tunaishi kwenye maisha ya ndoa, tunakwazana. Wakati mwingine asubuhi unakuja kanisani, hata mkeo hujamwaga vizuri, umeagana kwa malumbano malumbano, lakini unakuja kanisani.
Kweli.
Lakini linapokuja funzo kama hilo linakujenga kwamba unapotoka nyumbani una mwenzako, unamuaga, naenda kanisani, anakuachia baraka zote.
Ndio. Amen.
Wakati mwingine naenda kwa pamoja, lakini amenifundisha tujenge pale palipobomoka.
Ndio. Palipobomoka.
Watu wamebomoa ndoa zao, ameeleza kwamba hata kuomba msamaha mtu anashindwa, lakini anatufundisha tunavyoishi kwenye ndoa, tunavyoishi kwenye maisha yetu ya kawaida, hata na rafiki zako huko nje. Ukigundua umemkosea rafiki yako, dawa kubwa ni kuomba msamaha. Bwana, naomba tuyajenge.
Yes.
Hata mahakamani wanasema jitetee, ule ni muda ambao unapewa kujenga. Kwa hiyo tunayajenga kwa njia hiyo. Kwa hiyo amenifundisha haya mambo kwamba watu wengi wanachukulia ni ukuta tu wa nyumba, japo nazo kuta za nyumba inabidi zijengwe.
Kwa njia hiyo. Yes.
Lakini sasa ukuta wa moyo wako umeshaanza kutengana, kwa sababu mke ni kama ukuta kwenye moyo wako.
Ndio.
Sasa unapotengana nao ni pale ambapo inabidi ujirekebishe, ziba ukuta ili usije ukajutia kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio. Zibo kwenye maisha yako.
Limenifundisha vizuri sana.
Yes, natumaini ni umeweza kugain kitu kikubwa sana na umeweza kunifurahisha sana hapo. Umeniambia bwana, kupitia mafundisho ya mtumishi wa Mungu tayari nishapata wimbo. Kwa ni kwa namna moja ama nyingine kwamba wewe ni mtu ambaye umekuwa umeconcentrate sana kwa kina kwa somo ambalo umeweza kufundishwa leo.
Amina, amina.
Kwanza kabisa mimi nilitamani sana kujua imekuwa kwaje au ni umekuja kujaje hapa Mbeya City Church?
Mimi natokea Mchangani ambako kuna tawi wamelifungua kule.
Mchangani. Ndio, ndio.
Sasa wanakuja kila Ijumaa kwa ajili ya kutoa huduma lile eneo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa nilihudhuria ibada ya pale na Mungu amekuwa akinibariki sana naposikia mafunzo ya mchungaji.
Ndio.
Na pia amekuwa anajenga vijana, anatujenga kwenye maadili yaliyo salama sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unakuja kwenye ibada unasogea karibu na Mungu zaidi.
Mm. Yes.
Kwa hiyo amekuwa akinisogeza karibu na Mungu, na ndio maana sijaona hatari kutoka kule kwetu Mchangani sasa kuja kwenye ibada.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Nimefuata ile nguvu ya Mungu.
Ndio. Ile nguvu ya Mungu.
Ndiyo.
Ya, na unajua kuna baadhi ya watu ambao wanakutazama sasa hata wa kule kule Mchangani, wanawaza huyu mwamba vipi imekuwaje mpaka kafika Mbeya City Church. Wewe unawaambiaje, unawashauri nini?
Ndugu zangu ambao wako majumbani na wanatusikiliza, na waomba wafike.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza kuna ibada inayofanyika Ijumaa kule Mbewano.
Yes.
Vijana wenzangu wote ambao mnanisikiliza mlioko huko Mbewano, niwakaribishe.
Mm. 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 Mm.
Kanisa liko barabarani tu, pale wanaposimama trafiki, unaingia kanisani unapata huduma nzuri.
Mm. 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 Ndio.
Kwa sababu neno la Mungu, wasema neno la Mungu linakujenga.
Ndio.
Hakuna mchungaji anayefundisha kwamba jamani tukaibe, hakuna mchungaji anayefundisha kwamba tuwe tunauana.
Mm. Mm.
Wanafundisha kuishi kwa amani. Kwa hiyo kama wanafundisha kuishi kwa amani, ni vizuri tukaja kusikiliza.
Yes. Mm.
Njoo sikiliza, usiogope kwamba sina sadaka.
Mm.
Anahubiri kwamba mwingine anasema sina nguo siwezi kaenda kanisani. Usiogope hayo mambo.
Mm.
Mbona unatembea umevaa nguo na Mungu anakulinda?
Ndio.
Nenda kasikilize, Mungu atakusaidia.
Yes. Ya, nimefurahi umeweza, wewe ni mmoja wa watu ambao umeweza kutufurahisha zaidi kwenye ibada yetu ya leo, umekuja na nyimbo zako.
Amina.
Hivi pale ulivyopanda kwa ajili ya kuimba pale, hivi ulitarajia kwamba leo naenda kule leo kuna kuperform?
Amina. Hapana, ni neema tu.
Ni neema.
Ni neema tu ya Mungu. Nashukuru nimeperform.
Na kitu ambacho nimeweza kufurahi ni pastor ameweza kutamka pale akasema, kwa kitu ambacho amekionyesha, kusimama katika madhabahu hii, kila kitu chako kimenyoka sasa, kitazidi kutrend.
Amina.
Na ndio maana akasema, sikutarajia kama hii kitu naweza nikaipata kwa huyu mtu. Umeona, ni kwa namna moja ama nyingine ameweza kuona umuhimu wako.
Amina.
Umeona? Na Pastor bwana amekuwa amesisitiza sana na amesisitiza kweli, na hili jambo analisisitiza kila mara kwetu sisi vijana, anazidi kutusi hata leo amezungumzia kuhusiana na kupiga kazi.
Ndiyo.
Tusio wavivu, tupambane, tupambane, tupambane.
Ndiyo.
Na ameweza kuzungumza neno moja nimeweza kulipenda sana na limeniwazisha mbali sana. Akasema sisi hatukutamkii pokea magari.
Ndiyo.
Hey, sisi hatukutamkii pokea magari, ila tunakutamkia kapige kazi ili upate fedha ya kufanyaje, ya kupata hayo magari. Wewe binafsi huo msemo umeelewa vipi huo?
Yaani ni mafundisho makubwa, na ndio maana nasema wanaokaa majumbani hawaji kanisani siku za Jumapili wanapoteza vitu vingi sana.
Yes, yes.
Leo hii mtu anakuambia na kuombea upate magari. Upate magari unayatoa wapi?
Halafu umelala.
Fanya kazi, Mungu anakusaidia.
Ndio. Mm.
Na hivyo anakuombea kwamba mimi nachoweza kukufanya ni kuomba Mungu akufungulie kwenye kazi.
Mm. Mm.
Pamoja na kwamba nakuombea upate magari, lakini ufanye kazi.
Mm.
Mimi nitakuombea baraka zije.
Mm.
Kwa hiyo unapokuja kanisani, hizi neema unazipata.
Mm. Mm.
Kwa mfano amegusia hata kwenye sanaa yako, chochote unachokifanya.
Mm. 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 Mm.
Wewe ni mwigizaji, wewe ni mwimbaji, ukifanya kwa bidii mafanikio yanaonekana.
Mm. Yes. Mm. Yanaonekana.
Pia hayaonekani tu hivi hivi. Kwa kumtegemea Mungu ndio tunapata mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Njoo kanisani, ombewa, njoo na sadaka yako.
Mm.
Iye sadaka yako mwambie Mungu kwamba hii sadaka natoa kwa ajili ya hii kazi nayoenda kuifanya, aidha mwigizaji, aidha mkulima, unafanya chochote, kiwekee sadaka.
Yes. Mm. Yes. Yes.
Alafu ukipata sasa, kumbuka pia kwamba nilikuwa nimeomba Mungu, sikuwa naingiza labda 200,000, lakini leo nimepata 500,000 baada ya kwenda kanisani.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kumbuka fungu la 10 kwamba nilichopata nigawane na Mungu, kwa sababu Mungu ndo anayekupa kila kitu.
Fungu la
Hivi mtu anasema siwezi nikatoa fungu la 10, lakini anasahau kwamba hata ule uhai alionao ni Mungu amemsaidia, amemwamsha.
Yes. Mm. Alionao. Exactly.
Angeamua kukulaza ungelala mpaka saizi. Hata hayo masuala ya kukuuma kwamba hiki kitu changu, kitu changu yasingekuwepo.
Yasingekuwepo.
Unaomba mimi na kitu changu hiki cha kwangu.
Ndio.
Vitu vyote ni vya Mungu, na ndio maana Tunamwabudu na tunamsifu kwa sababu ametupa tu kwamba tuvitumie kama bahati.
Ndio. Ndio.
Hata sauti ulionayo ni Mungu amekupa.
Ni Mungu amekupa. Exactly, umeweza kuzungumza maneno mazuri sana. Nimeyapenda kweli kabisa, unawaza mbali sana sana. Kwanza tu sasa hapa turudi kwenye upande wa mziki, upande wako wa mziki.
Amina.
Ni sanaa ambayo ni kubwa sana, nimeona umeweza kufanya. Unajua wanakuambia siku zote mwanamuziki waga ni mtu ambaye anawaza mbali sana.
Amina.
Umeona eh? Na kuonesha ni kwa namna gani wewe umewaza mbali sana. Yaani wewe umekuja kwenye ibada ya Mbeya City Church ila hujaondoka bure, unasema nishapata na idea kabisa, ni mtumishi wa Mungu amefundisha 1 2 3 ni wimbo.
Ndiyo.
Hivi unaweza kuniambia kwamba ulianza ni muda gani kufanya sanaa ya muziki?
Sanaa ya muziki kwa sasa na miaka 2.
Miaka 2.
Lakini toka nikiwa mdogo nilikuwa mwimbaji Sunday school kule kote, nimepita naimba naimba naimba, lakini sikufanya kama nanili, yani sikuweza kurekodi.
Okay. Okay.
Lakini miaka 2 nyuma ndo nimeanza kurekodi, na nategemea sasa nilivyoanza kurekodi nimefanya mziki ambao sasa unatembea mitandaoni kote huko upo na watu wamezipokea vizuri nyimbo.
Okay. Ndio. Ndio.
Nashukuru Mungu. Na kwa kuwa wamezipokea, nimewaandalia siku ambayo ndafanya uzinduzi wa hizi nyimbo zangu, ambapo ndaachia video na audio.
Ewa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo watu watazipata, kwa sababu YouTube nimeweka audio nyingi sana na video chache, lakini baada ya kuzindua ndo video zote ndaziachia huko.
Itakuwa utaziachia.
Amina.
Kuna mashabiki wengi sana ambao wanakufuatilia na wanakuangalia kupitia MCCTV live kabisa. Wanasema huyu mwamba sasa leo amekaa pale MCCTV. Kaja na wimbo gani? Wanatamani hata kidogo wimbo mmoja tu, yani ubeti moja tu. Tupe ladha kidogo.
Amina, amina. Asante.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Nyimbo yangu inaita Unavwa. Watu wengi wa nyanda za juu kusini ukisema Unavwa wanaelewa, lakini kwa sababu hii inaangaliwa na watu wa dunia yote karibu, inabidi tuwatafsirie kidogo kwa Kiswahili.
Na watu wengi sana. Yes. Ndio. Kwa Kiswahili. Ndio.
Unavwa nguluwi